Hello, habari zenu jamani, wapenzi wa Kiluvia Dreadlocks, tunawakaribisha tena katika chaneli yenu pendwa. Leo tupo na mteja wetu amekuja kurepea nywele zake kidogo. Kama mnavyoona nywele zake hizo zinatakiwa zirepewe, zikae katika muonekano mzuri. Anasema nywele zake zimeharibika sana, so ni muda kidogo hajatengeneza, so inabidi tuanze kumtengeneza. Kama hapo tumeshaanza kumtengeneza. Hapa tumeanza stage ya kwanza kabisa. Tunarepea jamani. Hapa tunaanza kurepea kama mnavyoona, tunarepea. Na kama una nywele zako zimeharibika, usijali, usihofu. Wewe fika saluni kwetu, tutazitengeneza, zitakuwa vizuri kabisa kabisa. Yes, zitakuwa poa kabisa. Kwa hiyo kazi kwenu jamani. Hapo nikaendelea kutengeneza nywele kushoto kulia, kushoto kulia, na kuendelea kumshauri mteja wangu, na pia kumpa ushauri mbili tatu kwamba sihofu, nywele zitakaa poa kama jinsi mnavyoona. Naendelea kunyonga kushoto kulia, kushoto kulia, kuhakikisha kwamba nywele zinakaa poa. Pia niwaombe jamani, msisahau kusubscribe, msisahau kulike, msisahau kucomment chochote. Na sisi pia jamani tumepata maoni yenu mengi sana, tunashukuru. Jamani, tupo Mlandizi. Kwa wale ambao wanajua Mlandizi wanajua, lakini Mlandizi ipo Pwani au Kibaha. Mlandizi ipo Pwani au kwa jina lingine naweza tukasema ipo Kibaha. Kwa maelezo zaidi unaweza kuwasiliana na sisi kuchukua namba zetu hapo za simu ni 0654 73 17 81. Narudia tena 0654 73 17 81. Hapo ukichukua namba zetu za simu ukitupigia tunapatikana masaa 24. Kama una chochote, dukuduku lolote, unaweza kuwasiliana na sisi WhatsApp kupitia hiyo namba tuliyokutajia. Pia kama unahitaji kujifunza zaidi, usikose kutembelea chaneli yetu ya YouTube. Yes, chaneli yetu ya YouTube ipo. Wewe ukifika pale andika Kiluvia Dreadlocks, utaona vitu tulivyoposti kule na unaweza ukajifunza mambo mengi. Basi tunaendelea na mteja wetu hapa. Amesema leo yeye anataka style simple jamani, hataki mambo mengi kwa sababu kichwa kinamuuma. Mabosi zetu mzingatie jamani, kuna wale ambao akikuja kutengeneza dread kichwa kinamuuma sana, so usiforce kubana style ambayo utakayojua itakupelekea wewe kichwa kuuma. Umuhimu kwamba utengeneze nywele zipendeze. Umuhimu utengeneze dread zipendeze kama hivyo unavyoona. Dread zikipendeza, zikitengenezwa vizuri, basi unaweza ukabana style yoyote tu ile ikakaa. Umuhimu utengenezwe dread zipendeze. Kama bosi wangu ametaka hapa style simple, na mimi nambana style simple tu ambayo ina mambo mengi, tayari yashatengeneza, tayari yashapendeza. Tumezingatia mteja apendeze akitengeneza dread, nywele ipendeze chini kama hivyo jinsi mnavyoona jamani. Tunaendelea kumbana style hapo, kushoto kulia, kushoto kulia, tukihakikisha nywele zote zinakaa katika muonekano mzuri. Yes, kama jinsi mnavyoona hapo jamani, tunaendelea. Sehemu ni moja tu. Kiluvia Dreadlocks ndio suluhisho la nywele zako. Kiluvia Dreadlocks ndiyo suluhisho la nywele zako. Na pia kuna wale ambao wanahitaji kuunga. Jamani, kwa wale ambao wanahitaji kuunga, msisite kuwasiliana na sisi, tuwape maelekezo. Ni vizuri mkatutumia message WhatsApp, ndio itakuwa ni jambo zuri kabisa. Tuma message WhatsApp. Ukituma message WhatsApp inakuwa ni rahisi pia kukufikia kwa uharaka zaidi. Kama mnavyozidi kuona hapo, tunaendelea Kubana staili kushoto kulia, tukimalizia kushoto kulia, kushoto kulia. Huyu mnavyoona hapo, hiyo ni nywele yake, hajaongeza na nywele yoyote, na ina almost kama miaka 2.5 kwenda mwaka wa tatu sasa. Yeah. Inaenda mwaka wa tatu nywele yake hiyo, jinsi mnavyoiona, jinsi inavyopendeza kama hivyo jamani. So tunawakaribisha sana jamani katika dread za muonekano mzuri, kutengeneza dread zako ziwe katika muonekano mzuri kama hivyo. Hapo naendelea kubana style nikimuuliza bosi nywele gani inauma ili niweze kufix. Yes, namuuliza hapa nywele gani inauma ili tuweze kufix, lakini ananiambia kila kitu kiko poa, kila kitu kipo fresh kamili gado. Na mimi naendelea kubana style hapo vizuri kabisa kuhakikisha kila nywele inakaa katika sehemu yake. Kama mnavyoona hapo, naendelea kuseti nywele ni kuhakikisha kwamba nywele zake zinakaa vizuri, japokuwa nywele zake hazikuanza kwa mpangilio wa ule ambao tunaujua sisi. Nywele zake zilianza kama rough dread, lakini still bado nywele zake ziko poa kama jinsi mnavyoona. Hapo tumeshamaliza kubana style yetu simple. Mteja wetu ndo kama hivyo, tusharudisha tabasamu la moyoni, anafurahia, anaenjoy kama hivyo jinsi mnavyoona. Vitu vyote hivi mtavipata ndani ya Kiluvia Dreadlocks. Tunawakaribisha sana sana kwa moyo mkunjufu jamani, tunawakaribisha. Msisahau kufollow, msisahau kucomment. Nendeni YouTube kule, tumewapostia video nzuri tu zipo kule za kuwafundisha namna bora ya kutengeneza nywele nini na matukio yote pia tunaposti kule. Pia tupo Instagram pia, unaandika Kiluvia Dreadlocks utatupata hapo Instagram. Karibuni sana, tunawapenda sana wateja wetu.